Kutoka upande wa KBC Channel 1 na vile vile Radio Taifa, ambapo mwenzangu Rashid Mamkondo yuko ngangari tena kabisa kuhakikisha kwamba tunapata haya mazungumzo kwa njia sawa tena kabisa. Na kwako wewe mtazamaji wa Channel 1 na msikilizaji wa Radio Taifa, tunakukaribisha kwenye Gumzo Pevu Jumanne ya leo, wakati ambapo tunakutana kila siku ya Jumanne kuangazia masuala mbalimbali ambayo yanatuhusu kama taifa. Na basi hii leo tutakuwa tunaangazia hali na athari ya viwango vya bidhaa. Je, bidhaa ambazo unatumia pale nyumbani unajua kama ni vya viwango ambavyo vinafaa ama unatumia vifaa ambavyo hata uelewi viwango vyake viko vipi, kando na vifaa na vile vile kuna bidhaa ambazo unatumia. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tunaenda kuangazia katika mjadala wa leo. Tunakukaribisha kuleta maoni yako kupitia mitandao yetu ya Facebook KBC Radio Taifa Sauti ya Mkenya, na vile vile kupitia KBC Channel 1. Je, unaweza ukatambua kwamba hivi bidhaa ni feki ama ni vya halali? Kama unaweza basi hebu nipate kauli yako kupitia katika njia ya mtandao. Na mtazamaji na msikilizaji, kumbuka pia bidhaa bandia zisizo na viwango bora bado ni changamoto kubwa nchini Kenya, na vile vile zinahatarisha usalama wa wananchi, kuumiza biashara halali na kugharimu taifa hili mabilioni ya pesa. Na licha ya kuwa mamlaka ya kukagua ubora wa bidhaa KEBS imeongeza ukaguzi na kukamata bidhaa ambazo ni gushi, tumeona ya kwamba hali hii imeendelea kukithiri hapa nchini Kenya, ambapo taifa letu linaendelea kupoteza takriban shilingi milioni 250 siku hizi, ama katika siku za hivi majuzi tulipoteza takriban kima cha shilingi milioni 250. Lakini pia Kenya hupoteza kati ya shilingi bilioni 153 hadi shilingi bilioni 800 kila mwaka kutokana na bidhaa ambazo ni bandia na biashara ambayo pia ni haramu, kulingana na mamlaka ya kupambana na bidhaa gushi hapa nchini. Yapo mengi sana ambayo tunaenda kuangazia kuhusiana na masuala haya ya bidhaa bora na bidhaa gushi, na basi studioni kutusaidia kuchanganua masuala haya si mwingine basi ni mhandisi Zakaria Lukorito. Yeye ni mkurugenzi wa maendeleo ya viwango na biashara katika shirika la KEBS. Karibu sana Bwana Lukorito katika studio zetu.
Asante sana Dora.
Asante.
Naam.
Leo tunaongea mambo ya ubora
wa bidhaa na uwekaji wa viwango katika nchi yetu.
Naam. Shukrani kuweza kufika, na labda ndio tuanze, kabla tujaanza kuongea kuhusu bidhaa gushi, tutajua vipi bidhaa ambazo ziko halali. Upo umuhimu gani katika kutumia bidhaa na vile vile vitu ambavyo tunasema kwamba ni halali? Kwa nini tuzungumzie masuala ya viwango katika mjadala huu wa leo?
Asante sana. Viwango ni kitu muhimu sana kwa taifa lolote na kwa maendeleo ya nchi au kwa jumla ulimwengu mzima. Kwanza kabisa umuhimu wa viwango ni kuwa zinaweza kufanya ukapata dhamana ya pesa zako ambazo umewekeza ama kununua bidhaa. Kwa hivyo bidhaa ambazo hazikamiliki kwa viwango fulani zinaweza pia kukudhuru. Na kwa hivyo uwekaji wa bidhaa unahakikisha kuwa unatumia bidhaa ambazo siko salama kwako, siko salama kwa mazingira pia, environment, na siko pia zinaadhimisha yale madhumuni ambayo ungependa hizo bidhaa ziweze kukamilisha. Kwa hivyo tuseme unaponunua sabuni na labda unataka ioshe nguo na siwe safi, ni lazima iwe na vigezo fulani katika ndani ya hiyo sabuni ili uweze kukamilisha kuosha bidhaa zako na zikamilike kulingana na viwango. Bila viwango unaweza kutumia sabuni nyingi, pia inaweza kudhuru inaweza kukudhuru wewe kama mtumiaji in terms of safety, na vile vile inaweza pia kudhuru mazingira. Kwa hivyo tunatengeneza viwango viwe salama kwako kama mtumizi, vile vile kwa nchi na kwa watu wote. Kwa hivyo muhimu wa viwango ni lazima tukamilishe, tuhakikishe kuwa viwango vinadhimishwa katika kila hali. Licha ya changamoto nyingi, tunaweza kuhakikisha kuwa viwango vinakusaidia wewe kama mwananchi, vinakusaidia wewe kama mfanyabiashara, pia ukuwe na kuwezesha bidhaa zako kufika soko lolote ambalo linakubalika na viwango. Viwango pia vinaweza kutumika tuseme kwa utafiti. Vinaweza kutumika kama njia ya kuanzisha utafiti na kuhakikisha kuwa unapotengeneza kitu fulani kuna mahali ambapo unaanzia. Uanzii popote, unaanzia kwa viwango ili unapoanza utafiti hata unahakikisha kuwa utafiti wako umelinganishwa na viwango ambavyo vimeweka. Pia viwango vinaweza kusaidia tuseme mashirika ambayo yanadhimisha sheria, regulators, Kwa vile wanaweza kutumia viwango kuhakikisha kuwa sheria ambazo zinawekwa pia zinalinganishwa na viwango na hazihitilafiani, they do not conflict kabisa na viwango ambapo viko, na zinaweza kusaidia biashara kuhakikisha kuwa ni rahisi kueneza sheria na wananchi wanaweza kufuata kwa urahisi.
Naam. Umepeana utangulizi ambao ni mzuri sana, na utakuta vipo bidhaa ambavyo tunatumia ni rahisi sana kujua kama hiki kiwango ni kizuri na hiki si kizuri. Kwa mfano nikienda soko na nataka kununua spinach, nikiangalia naweza kuangalia niseme hizi mboga hizi, hizi zimeharibika, hizi si nzuri. Wajua nikivuna mahindi naweza kusema mahindi haya yako sawa kabisa, ama nikianunua yako sawa, haya mengine yako sawa. Lakini kuna bidhaa zingine ambazo mtu hawezi akajua basi ubora wake uko vipi. Ni vipi mwananchi atajua kwamba bidhaa hizi ambazo natumia ziko bora na hizi kiwango chake kiko chini?
Asante sana. Umesema vizuri kuwa kuna vitu ambavyo tunaweka katika viwango. Tuseme zile appearances ambazo unaweza kuona kwa macho kwa urahisi na uweze kusema kuwa hiki ni kitu kisafi, kinaonekana mzuri. Na kuna vile ambavyo tunaweza kusema labda siko ndani na hauwezi kujua kwa haraka. Kwa hivyo lazima upeleke katika mahabara, sifanyiwe testing, sikakuliwe na sijulikane kama siko salama kwako. Lakini kama mwananchi unapoenda katika soko na unataka kununua bidhaa, ni rahisi kutambua kuwa hiki kifaa ama bidhaa siko bora kwa kuangalia kuwa siko na ile alama ambayo ni ya KEBS. Kuna ile permit ambayo tunapeana iko na alama ya KEBS na chini yake tumeandika nambari inaanza na alama ya reli, alafu inafuatia na namba, tuseme alama ya reli alafu nambari 1 2 3 4, ama inaweza kuwa na namba hiyo. Namba ni muhimu kwako kama mnunuzi ama mtumiaji wa bidhaa katika soko. Kile unachoweza kufanya kwa haraka ni kutumia ujumbe mfupi. Unaweza kuandika ujumbe mfupi, uandike unataka kutuma kwa nambari ya 2003, alafu unaandika hiyo alama chini ya hiyo ujumbe mfupi, alafu unatuma. Utapata message inarudi kwako kukuonyesha kuwa hiyo bidhaa imekuwa tested, imekaguliwa na shirika la KEBS na bado ni halali. Usipopata ile message irudi kwako, inaonyesha kuwa hiyo bidhaa sio halali, labda ni gushi ama mtu amefeki ile nambari ambayo ameweka katika ile alama. Kwa hivyo tuna waagiza wananchi waajibike na KEBS waweze kutuma ujumbe kwetu kama shirika la KEBS. Kuna pia nambari ambayo ni hotline 1545 ambayo unaweza kupika na ukaripoti kuwa umepata bidhaa fulani na sio halali katika soko, na hapo tutatuma maafisa wetu ambao wanakagua bidhaa na kushughulikia hiyo hali kwa haraka iwezekanavyo, ili wananchi wasiathirike na bidhaa hizi katika soko.
Kwa hivyo kuna ile nambari ataiona katika zile bidhaa ambazo ameenda kununua.
Hata hiyo
Kwa mfano nimeenda kununua maji na kiu, na nimefika nimeingia katika duka nimeitisha maji, alafu yale maji nikiangalia kwa haraka, mara nyingi nyingi yazo utakuta kwamba imewekwa alama ya KEBS hivyo tu, na huwa sasa mwananchi ashazoea kwamba ukiona tu KEBS basi ni hivyo, iko sawa kabisa.
ni hakikisho kuwa bidhaa ambazo ziko katika soko na hiyo alama siko salama. Kwa hivyo ukiona ile alama ya KEBS, na tuna maafisa ambao wanatembea katika soko kila wakati kwa kuwa na kuondoa bidhaa ambazo siko na alama ama labda sina alama na siko katika soko. Kwa hivyo kupitia kwa hawa maafisa wa KEBS tunahakikisha kuwa bidhaa nyingi katika soko siko salama, ijapokuwa unaweza kupata moja ama mbili ambazo ziko na alama na sio halali, lakini unapopata ile alama ni hakikisho kuwa tumekakua ile bidhaa na tumeweka ile alama na kuhakikishia kuwa unaponunua hiyo bidhaa iko salama. Lakini kwako kama mnunuzi pia labda tu unataka kuhakikisha kuwa bado iko salama, ni kutumia ile ujumbe ambayo nimesema 20023 unapotuma, alafu unapata hakikisho kuwa iko salama. Is double assurance kuhakikisha kuwa iko salama, lakini labda wewe mwananchi unataka pia kuhakikisha kuwa iko salama kwa kutuma ile ujumbe kwa 20023 na unaandika ile nambari ambayo iko chini ambayo inaanza na mlio na alama ya reli, alafu inafuatia na ile namba. Unatuma hiyo namba tu na unapata message inarudi kwako kuhakikisha kuwa iko halali.
Lakini mara si moja tumeona bidhaa gushi zikipatikana bado ziko na nembo.
Ya KEBS. Inakuwaje tufikie hapo kwamba hawa ambao wanafanya shughuli hii tuseme ni watu ambao wamo mle ndani, labda wanafanya kazi na maafisa wa KEBS wakapata zile nembo wakaweka katika bidhaa, ama inakuwaje?
Kuna uwezekano kuwa bidhaa zinaweza kuwa kadhaa ambazo ziko na ile nembo, na kwa wale wafanyabiashara labda walaghai wanataka kupata faida kwa haraka, na wanaona wakiwa na ile alama ya KEBS wataweza kuhakikisha bidhaa zao zinauzwa. Kwa hivyo kuna uwezekano, lakini vile nilivyosema, kuna maafisa wa KEBS ambao wanazunguka kila wakati, kila siku wanazunguka katika masoko na kukagua hizi bidhaa, kuhakikisha kuwa vile bidhaa ambazo ziko na alama ya KEBS ni zile ambazo zimekaguliwa pekee ambazo zitabaki kwenye soko. Lakini vile ulivyosema, kwa mara moja ama mara nyingine kuna uwezekano wa kupatikana na hizo bidhaa, na kwa hivyo tuna wahimiza wananchi pia wanapopata hizo bidhaa watueleze kama KEBS, labda zimefichika na maafisa wetu hawajaweza kuzipata. Kwa hivyo tufanye kazi pamoja ili kuviondoa kabisa kwenye soko, na kuna pia punishment ambayo inapeana tunapopata hizo bidhaa na labda zinahusika na mfanyabiashara fulani. Kuna sheria ambayo tunafuata pia, tunampeleka kotini pia, tunahakikisha kuwa ameondoa hizo bidhaa zote kabisa katika soko. Ni hasara kubwa kwako kama mfanyabiashara unapotumia alama ya KEBS ambayo si halali kuweka bidhaa zako kwa soko, kwa vile ile adhabu utakayopata ni ngumu sana, ninaweza kupeleka chini kabisa na uweze kufanya biashara tena. Lakini kwa jumla tunasema kuwa maafisa wa KEBS wako macho na wako kila mahali kuhakikisha kuwa wananchi wanapata bidhaa ambazo siko halali na siko salama kwa matumizi yao.
Mfano mzuri ni hivi majuzi, siku chache zilizopita, ambapo serikali ilipata mafuta mengi ya kima cha shilingi milioni 100 ambayo ilikuwa feki, nafikiri ilikuwa ukanda wa Pwani na mambo kama yale. Iweje kwamba kutakuwa na mtu anafanya biashara kwa muda mrefu kama hao walikuwa wanafanya biashara, na nafikiri walikuwa wamefanya kwa muda fulani, ikawa kwamba ninyi maafisa hamjui, mwananchi amekuwa akizitumia ama ametumia yale mafuta kwa muda hata miezi 3, miezi 4 na mjapata habari?
Tumepata hiyo habari, lakini nataka kusema kuwa KEBS tumechukua hatua ambazo ni halali kuhakikisha kuwa wananchi wanapata mafuta yenye iko safi, na labda tutarudi baadaye tuelezee vile tunavyotengeneza viwango, vile wananchi wanavyoweka bidhaa viwango ama requirements kwenye viwango. Kuna steps ama hatua kadhaa ambazo tunafuata, lakini kwa jumla tunapopata bidhaa kama hizo sokoni tunahakikisha kama KEBS tumeondoa kabisa na tumepeana adhabu ghali kwa ile mfanyabiashara ambaye anataka kuleta bidhaa ambazo asiwiani na viwango ambavyo vimewekwa. Lakini ukiangalia katika viwango pia tuna zile tunasema viwango ni zile ambazo zinaendelea kubadilishwa, zinaendelea kuwa developed, zinaendelea pia kuenezwa na kuwa za hali ya juu kabisa. Kwa hivyo labda mwezi tuseme labda mwaka uliopita kulikuwa na kiwango fulani, lakini mwaka huu hicho kiwango kimebadilishwa na kimeongezwa vitu kadhaa ambazo mwananchi pia anatakana ajue kuwa hizo viwango ni za kisasa na sio zile ambazo zilikuwa zinatumika hapo mwanzo.
Kwa mwananchi ambaye anakutazama na pia anakusikiliza, hakikisho ambalo unaweza kutoa kwao ni lipi kuhusiana na hali ya bidhaa ambazo wanatumia kwa sasa, viwango vyake viko vipi kwa asilimia kubwa? Labda vile ambavyo wanatumia viko sawa, kiwango cha wastani, ama pia viko kiwango cha chini kabisa?
Kwa asilimia kubwa bidhaa ambazo ziko sokoni, na nilisema kuwa KEBS tumechukua jukumu kuhakikisha kuwa bidhaa ambazo wananchi wanapata ziko salama. Kwa sehemu kubwa naweza kusema bidhaa ambazo ziko sokoni ziko salama, labda kwa sehemu moja mahali pengine ama mahali patoko tunaweza kuwa na upungufu fulani, lakini kwa asilimia kubwa kabisa bidhaa ambazo ziko sokoni ni salama kwa wananchi, haswa ukipata ile ambayo tumeweka ile standardization mark. Hizo bidhaa ziko salama kabisa, na tunahakikisha wananchi kuwa waendelee kuzitumia, na sisi kama shirika la ubora tutahakikisha kuwa bidhaa ambazo ziko sokoni ama labda zinaweza kuwekwa sokoni ambazo asitimii yale maagizo ama vile viwango, tuhakikisha haziwezi kupatikana kabisa. Lakini kwa jumla, kwa asilimia kubwa bidhaa ambazo ziko sokoni ziko salama kwa utumizi wa namna yoyote ile. Kwa vile nimesema kuwa tunahakikisha kuwa hizo bidhaa ziko salama kwa matumizi kwa jumla, pia zina usalama fulani ambao tunaweza kusema zina protect environment, mazingira ziko salama pia, na vile vile asiwezi kumdhuru mwananchi.
Ninyi kama shirika la ubora wa bidhaa hapa nchini, labda kwa sasa nimetaja tu mfano ya baadhi ya bidhaa ambazo katika siku za hivi karibuni mafuta ya kupikia ambayo yalipatikana, ambayo tunasema kwamba yalikuwa gushi, tutumie hilo jina. Kufikia sasa labda unaweza kupeana takwimu na ukasema sisi kama shirika la ubora wa bidhaa katika siku za hivi karibuni na hapo awali tumefanya haya, tumekamata bidhaa vya kiwango hiki, na hii ndio hatua ambayo tumechukulia wale ambao wamehusika katika kuwatapeli wa Kenya.
Ya, shirika la Kenya Bureau of Standards lilianzishwa na sheria ya bunge ambayo ni sehemu namba 996 ya sheria za Kenya. Kwa hivyo kutumia ile kifungu cha sheria tunachukua adhabu kali kwa mfanyabiashara yeyote ambaye anapatikana kwenye soko na bidhaa kushi ama bidhaa ambazo hazilingani na vile viwango ambavyo vimewekwa. Kwa hivyo vile ulivyosema, labda kwa miaka kadhaa ambayo imepita tumekuwa na changamoto kuwa tunapata bidhaa ambazo hazilingani na viwango vimewekwa, lakini tumechukua hatua kali sana kulingana na sheria, na wale wafanyabiashara tumeweza kufunga biashara zao, wale wanao peana bidhaa ambazo hazilinganishwi na vile viwango ambavyo tumewekwa. Pia tumeweza kupeana fines katika kulingana na sheria pia ile Standards Act Cap 496. Kwa hivyo kama KEBS tumechukua hatua ambazo zinalingana na sheria ambazo zimewekwa. Na vile vile nimesema kuwa kila siku kuna wale wa maafisa wa KEBS wanatembea na kukagua bidhaa katika soko kuhakikisha kuwa mwananchi anapata bidhaa zenye zimelingana na viwango ambavyo vimewekwa.
Lakini kwa mujibu wa sheria ambazo mko nazo ninyi kama shirika la kukadiria ubora wa bidhaa hapa nchini, sheria zinasemaje kwamba kwa mfano ukimpata mtu ambaye alikuwa anauza bidhaa gushi, adabu yake ama adhabu yake ni gani? Kifungo, labda anatoa faini? Vipi mnakabiliana na mambo kama kisheria kulingana na zile sheria ambazo mmeweka?
Kulingana na sheria, sana sana kabisa vile nimesema kuwa tumeweza kufunga. Sheria inapatia shirika la Kenya Bureau of Standards, shirika la viwango, ile nguvu ya kufunga. Tuseme kama wewe ni mfanyabiashara wa kiwanda fulani, unatengeneza bidhaa ambazo hazikamiliki na viwango ambavyo vimeweka, inatupatia nguvu kama shirika la ubora kufunga kiwanda kabisa, na unaweza kukadiria hasara ambayo unaweza kupata ukifunga kiwanda chako, kwa sababu labda bidhaa mbili ama tatu hazikuweza kufikia vile viwango ambavyo vimewekwa. Pia katika sheria hiyo kuna ile ambayo ni fines ambazo zimewekwa, kupelekwa kotini pale unaweza kutolewa fine, lakini hizo fines zilikuwa chini kabisa. Kwa hivyo tumefanya kwa sasa tunajaribu kufanya amendment of the act ibadilishe ili iweke adhabu kali kabisa. Kwa vile unaposhika mtu alafu labda sheria inasema unatoa 10,000, hizo ni pesa kidogo sana, haiwezi kumfanya mfanya biashara kutorudia hilo kosa. Lakini iwapo hiyo fine ingeongezwa na ikuwe kubwa kabisa, inaweza kuwa kama hatarisho kwa mfanyabiashara ambaye yeyote anataka kuweka viwango kwa soko, na naona kuwa iwapo atapatikana, ile fine ambaye atapewa itakuwa juu sana na haitamwezesha kurudi tena sokoni. Kwa hivyo kama shirika la Kenya Bureau of Standards tunaangalia hizo sheria, tunawasiliana na stakeholders, washikadau kadhaa waangalie sheria ibadilishwe ili adhabu ikuwe kali na kufanya kuwa wananchi hawatapata bidhaa ambazo hazikamiliki na viwango ambavyo vimewekwa.
Sijasikia kampuni ambayo imefunga kwa sababu ya mambo kama haya.
Siku nyingi hapo awali tumezifunga, lakini sasa vile nimesema ile fine ambayo tunatoa ni kidogo, lakini vile vile pia tumeweza kufanya publication katika magazeti kadhaa tunapokupata na bidhaa ambazo hazifae. Pia tunafanya publication, tunajulisha wananchi kuwa usinunue bidhaa fulani iwapo utazipata kwa vile hazikamiliki na viwango ambavyo vimewekwa. Pia tunaambia wale wafanya biashara waweze kuziondoa kabisa bidhaa hizo sokoni. Kwa hivyo hizo tumeweza kufanya publication kadhaa, tukiwaonya wananchi iwapo watapata bidhaa ambazo hazikamiliki na viwango wasiweze kuzitumia kabisa.
Bwana Lukoristo, pia tunaishi katika enzi ya masuala ya kidijitali na vile vile mambo ya teknolojia, na sijui ninyi kama shirika la kukadiria ubora wa bidhaa hapa nchini, kama kwa sasa kuna vile mnatumia teknolojia kuhakikisha kwamba mnaboresha viwango vya bidhaa ambazo wananchi wanatumia hapa nchini.
Ya, labda nitarudi nyuma kidogo na kuelezea vile tunavyoweka viwango. Kwanza tunatumia wafundi ama technical teams kutoka Sekta mbalimbali, kwa vile kunao wale wanaotengeneza bidhaa, kuna wale ambao wanafanya utafiti tuseme kutoka vyuo vikuu na research institutions, alafu vile vile kuna wale ambao ni customers ama consumers, wale wanaotumia hizo bidhaa. Pia kuna zile associations ambazo tunaziweka pamoja zote, sina form, tunaweka ile technical committee ambayo inatengeneza hizo viwango. Kwa hivyo viwango vinatengenezwa na watu wengi, na shirika la KEBS huwa linashikilia ile sehemu ya secretariat. Kwa hivyo tunaweka wale stakeholders kutoka sehemu mbali, washikadau kutoka sehemu mbali ambao wanakaa pamoja, alafu wanakubaliana kuwa hiki ndicho kiwango fulani kitakachowezesha bidhaa fulani kuwa sokoni. Kwa hivyo tunapotengeneza hiki kiwango, tunapata maelezo kutoka kwa sehemu mbalimbali ambayo wanaweza kueleza kuwa hii ndio kiwango muhimu sana. Kwa hivyo kuendelea mbele ni kwamba kuwa tunapoweka hiyo kiwango standard for example, inahakikisha kuwa unapotengeneza bidhaa zako ni heri ufuate ile kiwango ambayo imewekwa, ili mwishowe usipatikane kwenye sehemu mbaya ambayo bidhaa zako hazikamilishi viwango kwa sababu haukufuata kutoka mwanzo. Kwa hivyo kama KEBS pia tuna create awareness, tunatembelea kila mahali tukielezea viwango ambavyo vimewekwa, ikiwa tunaweka washikadau tuseme wale wa kutengeneza magari, tunaweka pamoja, tunawaelezea kwa hivi ndivyo viwango vya hii sekta yako. Tunaweka wale wa kufanya kwa mfano wale wanaozalisha vyakula labda maziwa, tunaweka pamoja, tunawaelezea hizi ndivyo viwango. Hiyo elimu ambayo tunapitisha inawezesha kuwa wale wafanyabiashara ama wale wanaotengeneza hizi bidhaa wanahakikisha kuwa bidhaa wanazotengeneza mwanzo wameelewa viwango gani ambazo zinatakikana kupatikana. Kwa hivyo tukiendelea hivyo, tunaona kuwa tunaweza kuwa na bidhaa 100% zikiwa zinakamilika na viwango ambavyo vimewekwa, na tutapunguza tatizo kubwa sana ambalo labda unaweza kupata bidhaa moja ama mbili katika soko haviwezi kukamilisha vile viwango ambavyo vimewekwa.
Naam. Shukran sana. Bila shaka mtazamaji unaendelea kufuatilia majadiliano hayo na vile vile msikilizaji wa KBC Radio Taifa. Hii leo tunaangazia masuala ya ubora na viwango katika bidhaa vile ambavyo tunatumia pale nyumbani. Je, wewe kama msikilizaji ama mtazamaji unaweza ukajua kwamba kiwango cha hiki kitu ambacho natumia, hivi bidhaa ambavyo natumia nyumbani ni vya halali, ni vya kiwango vya wastani, ama kulingana na vile viwango ambavyo vimewekwa na KEBS, ukipenda shirika la ukadiriaji wa ubora wa bidhaa hapa nchini Kenya. Kwa hivyo kama una swali liweke pale katika mitandao yetu, alafu tutakuwa tunaweza kuiangazia katika muda usiokuwa mrefu. Hapa studioni basi naye Bwana Zakaria Lukorito ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa maendeleo ya viwango na vile vile biashara pale katika shirika hili la KEBS. Bwana Lukorito, kwa kawaida najua kwamba hamwezi mkafanya kazi peke yenu, sijui vipi mnashirikiana labda na maafisa labda wa DCI ama pia lile shirika ambalo linashughulikia bidhaa gushi, yani zile counterfeit goods. Vipi mnashirikiana kwa sasa? Labda kama mnashirikiana, hebu tupatie ile tunasema scorecard, mambo yenu yanaenda vipi kuhakikisha kwamba mwananchi vile bidhaa ambazo anatumia zinakuwa zina viwango ambavyo vinahitajika?
Asante sana. Tunashirikiana na mashirika kadhaa ambayo halmashauri kadhaa za serikali ambazo pia zina hakikisha kuwa wananchi wako salama kwa kutumia bidhaa fulani. Umeeleza pale kuna ile anti counterfeit agency ambayo tunashirikiana nayo, ambayo wanapoenda labda wanakakua bidhaa fulani wanapata kuwa imekuwa counterfeited. Counterfeited hapa ni kwamba huwa ile bidhaa sio halali, si ate haiko na ile kiwango, labda inaweza kuwa imekamilika kile kiwango, lakini sio halali, labda mtu amefanya copying. Kwa hivyo ile shirika la Anti Counterfeit Agency linadili na hizo bidhaa, lakini wanapopata ile bidhaa pia wanatueleza na kuhakikisha kuwa pia labda iko substandard, hailingani na zile standards ambazo tumeweka.
Kwa hivyo pale pale kidogo tu. Kwa hivyo upo uwezekano kwamba bidhaa zikapatikana ambazo zimefikisha kiwango ambacho ninyi mnataka, lakini katika soko kwa mujibu wa ile halmashauri ambayo inashughulikia bidhaa gushi, tukasema kwamba pia vile ama zile bidhaa si sawa, ni gushi. Kwa hivyo inaweza meet your standards, lakini upande huu mwingine kuna tatizo.
Gushi inawezekana. Kuna uwezekano kuwa bidhaa gushi pia zinaweza kumeet zile standards, zinaweza kuwa bora, lakini mtu amefanya copying ya bidhaa za mtu. Kwa hivyo ile shirika la Anti Counterfeit linafanya hiyo shughuli, lakini kuna uwezekano pia hizo bidhaa zinaweza kuwa pia ziko gushi na vile vile hazikamiliki na vile viwango ambazo zimewekwa na shirika la KEBS. Kwa hivyo inakuwa na double Ile sehemu mbili ni gushi na tena hazikamiliki na viwango.
Sasa wewe kama afisa kwa mfano kutoka KEBS umepata hivi bidhaa sawa, vimefikisha viwango ambavyo mnataka, lakini ni gushi, mnaruhusu wananchi watumie ama sasa mnapiga ripoti kwa ile halmashauri nyingine?
Hapo ndipo niliposema tunashirikiana na mashirika yengine. Kama ni gushi, hapo hapo tunawaeleza wale anti-counterfeit agents, pia wanachukua hatua kulingana na sheria ya anti-counterfeit agents. Vile vile wanapopata hizo bidhaa ambazo ni gushi na vile vile hazimeet zile standards ambazo tumeweka, wanatuelezea. Kwa vile tunafanya kazi pamoja kama mashirika mawili. Kwa hivyo tumejaribu kufanya kazi sana pamoja na kuhakikisha kuwa wananchi wanapata bidhaa ambazo ziko halali na vile vile zimehitimu zile viwango ambazo tumeweka kama shirika la Kenya Bureau of Standards. Vile vile tunafanya kazi na mashauri mengine. Tuna mashauri mengine kama ile ya usalama barabarani NTSA, tunafanya kazi nao. Na mashirika kama vile ile ya Kawi na Petroleum Authority EPRA, tunafanya nao kazi. Kwa vile tunaweka standards, lakini kuna yale mashirika mengine ambayo pia yana jukumu fulani katika sheria kuhakikisha kuwa zile standards zime kamilika pia. Kwa hivyo tunafanya ile multi agencies na teams zingine na regulators wengine ambao tunafanya pamoja kazi nao kuhakikisha kuwa standard iko, nao pia wanatumia hiyo standard kulingana na sheria yao kuhakikisha kuwa mwananchi anapata bidhaa ambazo ziko halali na pia zimekamilika na sheria kadhaa wa kadhaa.
Sijui, lakini utanisaidia kuelewa iwapo wakati tunazungumzia viwango kwamba inakuwa hii standard inakuwa across the world ni sawa ama inatofautiana katika mataifa mbalimbali, hilo utanieleza.
No.
Lakini ndio nipate kuelewa, kuna vyakula na kuna bidhaa ambazo tunaagiza kutoka mataifa ya nje, na bidhaa hizi basi mnafanyaje kuhakikisha kwamba pia vimeafikia viwango ambavyo ninyi mmeweka kama shirika la kukadiria ubora wa bidhaa hapa nchini na zimetoka katika mataifa mengine?
Na katika nchi yoyote ile, tuseme Kenya, Tanzania, iwe Uingereza, iko na viwango za kitaifa. Hiyo ni sehemu ya kwanza kabisa. Kwa vile kila nchi iko na standards zao ambazo ni national standards. Na ukiendelea juu, tuseme kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, mataifa kadhaa yanaunganishwa pamoja, alafu yanakubaliana. Kama sisi katika eneo la Afrika Mashariki tumekubaliana kuwa tuwe na standard moja ambayo inatumika kote katika mataifa haya ya Afrika Mashariki. Vile vile ukienda katika tuseme Afrika, kuna vile ile shirika ambalo linaweka standard moja, harmonization of standards for example. Hilo shirika nalo pia tunahakikisha kwa Afrika mzima labda tuwe na standard fulani, tuseme labda ni mahindi, tukuwe na standard moja ama kiwango kimoja cha mahindi. Kwa vile ukiwa na viwango tofauti, Kenya ikuwe na kiwango tofauti, labda Tanzania ikuwe na kiwango tofauti. Kwa hivyo sisi tumepeana kibali kulingana na kiwango chetu, lakini unapopeleka pale Tanzania, labda waseme sisi pia tutapima bidhaa zako ili tuhakikishe kuwa zinakamilika na viwango vyetu. Kwa hiyo mkiwa na ile kiwango kimoja ambacho kimekubalika katika tuseme sehemu fulani kama Afrika Mashariki, unapokakua bidhaa hapa Kenya alafu ikuwe na ile alama, ikienda pale Tanzania hawataweza kufanya kukakua tena bidhaa zako, zitakubaliwa moja kwa moja kwa sababu kiwango ni kimoja na wamehakikishiwa na shirika la Kenya Bureau of Standards kuwa tumekakua hiki bidhaa na siko na ile alama. Vile vile katika kimataifa kuna zile international standards ambazo zinatengenezwa na shirika la ISO ambayo ni global standard. Kwa vile ukiwa na bidhaa ambazo zinaunganishwa na zimekamilisha ile international standard, inapokuja kwetu kama shirika la KEBS tunakubaliana nayo kuwa hii bidhaa imetengenezwa na imekaguliwa kulingana na ile kiwango kimoja ambacho kimekubaliwa kimataifa kwa jumla. Kwa hivyo bidhaa zinapotoka tuseme Uingereza ama kutoka nchi nyingine ambazo zinakuja hapa, tuna wale agents ambao tumeappoint wanaokagua hizo bidhaa kulingana, kama kuna standard ile ya kimataifa wanakagua na ile standard ya kimataifa. Kama hakuna ile standard ya kimataifa, watachukua ile standard yetu ya Kenya ambayo tumetengeneza, wakakue hiyo bidhaa na wapeane hiyo mark kwa hiyo bidhaa ama ile certificate ya kuonyesha tumekagua hii bidhaa kulingana na standard yenu Kenya. Kwa hivyo inapofika hapo tuseme port, Tunaangalia kama imekaguliwa kulingana na ile standard ambayo imewekwa, na tunakubali ile certificate ambayo tumepeana wale agents wakakue hizo bidhaa na kuhakikisha kuwa ziko salama zinapofika hapa.
Umezungumzia mambo ya ISO standards, ISO certification. By the hata sisi kama shirika we are ISO certified.
Naam.
Lakini iweje kwamba utakuta kwamba wakati mwingine vipo bidhaa ambazo zimetoka katika mataifa mengine alafu nasikia kwamba zilikuwa gushi zimeingia hapa nchini Kenya, ilhali kila taifa umesema kwamba kina kiwango cha kuhakikisha kwamba ubora wa bidhaa upo. Iweje kwamba tunakuja baadaye tunakuwa na bidhaa ambazo aidha viwango vyake viko chini ama tunasema kwamba ni gushi na imepita labda mipakani, labda jirani zetu?
Ya, kuna sehemu mbili ambayo nimesema kuwa bidhaa labda zinaweza kukaguliwa katika pale ambazo zimetengenezwa, tuseme kama zimetengenezwa Tanzania na zinakuja huku zikaguliwa pale na sipewe certificate. Kama zinatoka kutoka labda Uingereza zikaguliwa pale na sipewe certificate, ile certificate tutaikubali kwa vile wale agents ni wale wanaofanya kazi kwa niaba yetu kule Uingereza. Lakini vile vile kuna ile njia ya pili ambayo unaweza kuleta bidhaa zako bila kukaguliwa pale, na zinapofika hapa pale kwa port, lazima sisi kama Kenya Bureau of Standards tukakue zile bidhaa. Kwa hivyo tutaziweka pale tukakue kulingana na standard yetu, inaitwa destination inspection, inakubaliwa pia. Kuna hizo njia mbili, unaweza kukakua bidhaa zako pale ambazo zimetengenezwa, ama unaweza pia kuzileta hapa katika Kenya zikiwa pale port ama pale entry point, tukazikakua na tukakubali ziingie. Na tukipata kuwa zile bidhaa zimefika pale na labda asiwezi kufikia vile viwango ambavyo vimewekwa, tunakupatia kama mfanyabiashara uweze kurudisha zile bidhaa kule ambazo zimetoka ili siweze kuingia hapa. Na vile vile umesema kuwa labda kuna zile porous entry points ambazo labda bidhaa zinaweza kupenya kwa njia moja ama nyingine, lakini kama shirika la KEBS tumeweka maafisa katika kila sehemu ya entry hapa nchini, labda ile porous tu ambayo itaweza kupatikana, na hapo ndio tunaweza sasa kuenda ile second step ambayo nimesema kuna maafisa wale ambao wanatembea katika kila mahali kwa soko kuhakikisha kuwa bidhaa ziko safi. Kwa hivyo kuna ile surveillance ambayo wanafanya na kuhakikisha kuwa labda kama bidhaa ilipenya ikaingia kwa njia moja ama nyingine, then zinaweza pato kupatikana zikiwa sokoni na kuhakikisha kuwa mwananchi anapata bidhaa ambazo ziko salama.
Wacha nitumie mfano kwenye Biblia. Nasema kwamba watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa, watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na kuleta huo muktadha nyumbani, ningependa kujua ninyi kama shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa hapa nchini, ni nini ambacho mnafanya kuhakikisha kwamba mwananchi anapata hamasa ama elimu ambayo anapaswa kuipata kujua kwamba hivi ndivyo utajua bidhaa hii ni bandia kwa mfano, hii haijafikia viwango, na athari ya wewe labda kutumia hivi bidhaa ni 1, 2, 3.
Yeah, asante sana. Tumeweza kuelimisha wananchi kwa njia nyingi sana, sana sana kupitia zile kongamano ambazo tumeweza kuandaa katika maeneo mbalimbali. Tunashirikiana pia na wale washikadau wengine, tuseme kama lile shirika la Kenya Association of Manufacturers, tunashirikiana nao, wanaleta wafanyi biashara wote ambao ni wa sekta fulani pamoja. Kwa hivyo tunakuwa na ile elimu ambayo tunaeleza kuwa unapofanya biashara katika hizi bidhaa fulani, hizi ndizo viwango ambazo zimewekwa, na tunaelezea moja kwa moja inatakana ilinganishwe na hii sehemu, hii sehemu katika ile kiwango ambayo imewekwa. Kwa hivyo kuna ile elimu ambayo tumeweza kupitisha kwa wananchi kwa mara nyingi sana. Hata vile vile tumeweza kufanya katika entry points pale kwa ports, tumeweza kuwa na wafanyabiashara ambao wanaleta bidhaa na tunaelezea zile standards ambazo wanaweza kumeet. Kwa hivyo tumeweza kufanya kwa sehemu nyingi sana katika maeneo mbalimbali, na kama shirika la Kenya Bureau of Standards pia tuko na afisi katika sehemu mbalimbali. Kuna afisi pale Pwani Coast ambayo inashughulika na eneo lile la Coast kuja mpaka Taveta huku. Kuna vile vile afisi ingine pale Nakuru, kuna afisi pale Kisumu, kuna afisi pale Eldoret, kuna afisi pale Garissa, alafu kuna afisi pale Nyeri pia tuko na afisi na pale Meru. Kwa hivyo tumeweza kupeleka services ya KEBS kwa wananchi kabisa na kuhakikisha kuwa wanapata elimu kulingana na standards ambazo zimewekwa, na kuhakikisha kuwa wanapotengeneza bidhaa zao pia tunawasaidia waweze kufikisha vile viwango ambavyo vimewekwa ili wapate kupata masoko, sio hapa nchini pekee, Hata katika nchi za majirani pia waweze kupata soko, kwa sababu wamekamilika, bidhaa zao zimekamilisha vile viwango ambazo zimewekwa.
Muda si mrefu tutaenda upande wa pili tuweze kupokea simu chache, lakini nimekusikiza vizuri. Umesema mna afisi katika kaunti ama maeneo mbalimbali na mnashirikiana sana na wafanyabiashara, labda kama pia vile umesema Kenya Association of Manufacturers na labda washika dau wengine. Nataka sana kujua kwa mfano hata mkiwa na ofisi, maanake ni jambo moja kuwa na afisi kwa mfano katika jiji fulani katika kaunti, lakini ni jambo lingine kuhakikisha kwamba ile ofisi inaandaa labda hafla ama mikutano ya wananchi kuhamasisha. Wachana na washikadau sasa, wale wa kutengeneza bidhaa na wale wafanyabiashara. Sasa tuko na hao wananchi consumer kama Dora hivi. Sasa nataka kujua kama mnakuwa na mikutano aina hiyo na ambapo mwananchi anaelimishwa kwamba hivi bidhaa utajua kwamba hii ni bora, hii si bora, hii ni gushi, hii si gushi, na athari yake katika maisha yako kutumia kwa mfano bidhaa ambazo hazina viwango ambazo zimewekwa.
Naam. Naam, tumeweza kufanya hilo kwa hizo sehemu ambazo nimeelezea, kwa ile maafisi za KEBS ambazo tumeweka pale, tumeweza kufanya hilo ile awareness ambayo tumeweza kuhamasisha wananchi, wale wanaotumia bidhaa pamoja na wafanyabiashara. Vile vile hapa Nairobi tumeweza kuwa na zile kongamano nyingi sana. Pale Kariobangi tumeshakuwa nayo, tunawasiliana na wafanyabiashara wadogo wadogo vile wanavyoweza pia kuhakikisha bidhaa zao zimekamilika na viwango ambavyo vimewekwa. Tumeweza pia kuleta wale ambao wanatumia bidhaa pamoja, kuelezea vile nilivyoeleza ile nambari, labda wanataka kuhakikisha kuwa hivi bidhaa zimekamilika vile viwango, wanaweza kutumia ile ujumbe mfupi. Kwa hivyo tumekuwa na zile workshops katika sehemu nyingi sana. Nimeelezea pale Kariobangi tumeweza kuwa nayo, vile vile pale Kenya Bureau of Standards tumeweza kuita wafanyabiashara na wale wanaotumia biashara wakuje pamoja tukawaelezea. Vile vile tumeweza kuwa na specific workshop na Carrefour, wale wanaosambaza bidhaa zao tuseme wanapeleka pale Carrefour, tukakuwa nao tukawaelezea standards ambazo wanahitajika kufuata ili bidhaa zao zikubalike na mashirika kama zile supermarket.
Naam.
Na kuendelea, tutaendelea kuwa na hizo kongamano kadhaa ili kuelezea wananchi vile wanavyoweza kuhakikisha kuwa wanatumia bidhaa ambazo ziko salama, na vile vile wafanye biashara wahakikishe kuwa bidhaa zao zimelingana na vile viwango ambavyo tumeweka.
Naam, tukijiandaa kwenda upande wa pili, wapo mwelekezi tuko sawa. Na pia baadaye tutaangazia swala zima. Najua kwamba tarehe 14 Oktoba ni siku ya kimataifa ya masuala ya viwango, right?
Naam.
World Standards Day.
Naam.
Labda kidogo tutuambia kile ambacho mnajiandaa kufanya siku hiyo, lakini kabla ya hapo, labda kwa ufupi tu kwa dakika moja, hatua ambazo huwa mnaweka, hatua gani ambazo huwa mnaweka, the process ya kuhakikisha kwamba mmeafikia zile standards ambazo mwananchi anahitaji kuwa nazo katika kazi yenu ni gani?
Ya, asante sana. Vile nilivyoeleza, viwango vinatengenezwa kupitia ile kamati ya kiufundi inaitwa Technical Committee, kamati ya kiufundi ambayo imewekwa pamoja na washikadau kutoka sehemu mbalimbali. Kuna wale ambao wanatengeneza hizo bidhaa, manufacturers, kuna wale ambao ni regulators, yale mashirika yanayohakikisha kuwa viwango vipo. Kuna wale ambao pia ni wafanyabiashara, kuna wale ambao pia ni academia ama wale wanaofanya research. Wanakuja pamoja, tunaketi pamoja kwa meza, alafu tuna jadiliana viwango ambavyo tunawekwa kupitia ile kamati ya kiufundi inaitwa Technical Committee. Kwa sasa KEBS tuko na zaidi ya Technical Committee 200 ambazo zinafanya hiyo kazi kuhakikisha kuwa tunaweka viwango katika sekta mbalimbali, iwe ile ya uhandisi, ile ya kilimo, ile ya chakula, ile ya services. Kwa hivyo tuna zile kamati za kiufundi katika KEBS nyingi kabisa. Kwa hivyo hatua ya kwanza ni kuwa tunapata hii technical committee inajadiliana ile kiwango. Alafu ikishajadiliana kabisa, ikishaelewana kuwa hiki kiwango kimekubalika katika technical committee ama hii kamati ya kiufundi, tunaenda hatua ya pili. Hatua ya pili ni kualika wale ambao hawakuhusika kutengeneza hiki kiwango kupeana maoni yao. Inaitwa public review. Kwa hivyo tunasambaza ile kiwango kupitia kwa mitandao, pia tunatumia kwa email kutuma, pia tunatuma pale kwa WTO, World Trade Organization, wasambaza kwa mataifa mengine, kwa vile hiki kiwango pia kinaweza kutumika na mataifa ile ingine, waweze kupeana maoni yao. Kwa hivyo tunawapatia siku 60 ambao wanapeana maoni. Wakishapeana yale maoni, Sisi kama Kenya Bureau of Standards na Secretariats tunaweka ile maoni pamoja, alafu tunarudisha tena kwa ile kamati ambayo ilitengeneza ile kiwango, kujadiliana kuwa tunaweza kubali haya maoni, tubadilisha hapa, labda hatukuchunguza vyema. Kwa hivyo wanaweza kubadilisha ile kiwango ambayo walikuwa wameweka na finally wakuwe na ile standard ambayo ni ya mwisho. Wakishafika pale, kuna sehemu nyingine ambayo inaitwa balloting, kupigia kura. Lakini wale wanaopiga kura ni wale watu wa Technical committee peke yake, kusema kuwa
Technical committee. Kwa nini msipeleke public participation?
itakuwa kazi ngumu kiasi, kwa vile tumepatia public participation, wamepeana maoni yao na wamerudisha. Na kitu ambacho tunafanya kama KEBS, kama maoni yako ambayo ulipeana yamekubaliwa, tutakuandikia tukueleza kuwa maoni yako uliyopeana yalikubaliwa, na kama hayakukubaliwa pia kuna sababu ambayo hayakubaliwa. Kwa hivyo tutakueleza kuwa maoni yako hayakubaliwa kwa sababu ya hili ama hile. Kwa hivyo tunapeana ile feedback kwako upate kuwa maoni yako ilichukuliwa na ikakubaliwa ama haikukubaliwa kwa sababu ya kitu kimoja ama kingine. Lakini ile sehemu ya kupiga kura ni kwa ile technical committee just to kuhakikisha kuwa wamekubaliana. Kama technical committee tumekubaliana, tumechukua maoni ya wananchi na tumeweka pamoja, na hiki ndio kiwango cha mwisho ambacho tumekubaliana. Kwa hiyo anapopita ile sehemu inapeleka kwa board, ile National Standards Council ambayo inasimamia shirika la Kenya Bureau of Standards, ambayo inapitisha ile kwa kiwango cha kitaifa. Alafu akishapitisha pale, tunapeleka pale kwa government printer, inafanya publication, wanatoa ile gazette notice kuhakikisha kuwa hii standard sasa ni ya Kenya. Sasa kutoka pale tunaanza kufanya implementation ya hiyo standard. Kwa hivyo kuna sehemu kadhaa ambazo tunafuata kuhakikisha kuwa maoni yote yamechukuliwa na standard imefuata zile hatua za kimataifa, na sio Kenya pekee tunaofuata hizo sehemu, zile viwango za kutengeneza standards. Ni best international practice, mataifa nyingi, mataifa yote ya kitaifa kulingana na kutokea pale ISO na zile national standards bodies na vile vile shirika la Afrika la kutengeneza viwango ARSO na vile vile East African Community, tunafuata zile zile hatua. Kwa hivyo ni best international practice ambayo tunafuata na imekubaliwa kimataifa kuwa ni njia bora zaidi ya kuweka viwango.
Nilitaka sana kujua kama maoni ya wananchi yana umuhimu, maanake mara nyingi utakuta mwananchi anahusishwa, maoni yake yanachukuliwa, lakini labda huenda pia yasiweze kutiliwa maanani, lakini umeeleza vizuri kwamba mnatilia maanani sana maoni ambayo wananchi wanatoa. Shukrani kwa hilo msikilizaji na mtazamaji. Iwapo ungependa kuwasiliana nasi, nambari zetu za simu ziko wazi kupitia 0700 176699 au 0732 745 111. Iwapo na swali lako, tutapokea maswali machache alafu tuweze kutamatisha mjadala wa siku ya leo kuhusiana na viwango na ubora wa bidhaa ambazo tunatumia pia kama wananchi katika taifa letu la Kenya. Mwelekezi, tuelekee upande wa pili. Kuna simu?
Naam, msikilizaji, bila shaka naona simu zinamulika hapa, tutakuwa tuna
Naam, kabla tupokee simu, anaelezwa kwamba tuweze kusonga mbele kidogo. Labda tumezungumzia mna sheria ambayo mko nazo, kabla nigusie sheria, changamoto ambazo labda mnakumbana nazo katika kuhakikisha kwamba tunafikia ubora wa bidhaa ambazo zinahitajika hapa nchini ni gani, kwa ufupi sana?
Vile vile nimeeleza hapo awali kuwa labda kuna ule
Shikilia kidogo, mwelekezi aniambia tupokee simu alafu uzungumzie changamoto. Na Rashid, upande wa pili, labda simu tatu hivi.
Hello, Zinga.
Jambo Dora Maina.
Rashid.
Dora alikuita lakini nadhani hukumsikia.
Naam.
0700176699. Hello, Zinga.
Papa Rashidi.
Yes.
Ujambo?
Jambo mingi.
Mwenyekiti wa Ibeba huyu mwenyewe Ubwaka huyu.
Karibu sana, uliza swali lako.
Nauliza huyo mkurugenzi, huyo mwinjinia huyo. Kuna muda fulani mwafaka wa kutengeneza bidhaa kama hizo, ama kuna vile watu wanaunda bidhaa hizo alafu wanaanza kusambaza, kama kuna muda mwafaka kamili ama namna gani? Mwenyekiti.
Asante. Hello, Radio Taifa.
Halo,
Yes.
jambo mtangazaji.
Jambo msikilizaji.
Unaongea na Milimo Kesi kutoka Budalangi,
Karibu sana, swali lako.
ukipenda muite Kenyamani.
Swali lako.
Swali langu ni je, halo?
Tunakusikia.
Unasikika, uliza swali.
Swali langu ni kwamba KEBS inasaidia aje kwa hizi bidhaa ambazo zinakaa dukani muda mrefu?
Asante, noted. Hello, Zinga.
Jambo Dora Maina.
Si jambo.
Baba Taina kutoka Lessos, Nandi County. Ningependa kuuliza mgeni wetu, je, hawa what are they really after? Kwa sababu ukipata kitu kutoka Uganda inaandikwa GPS, bado watakufuatilia, lakini ukiwa na kitu kutoka Amerika, hawa jamaa wanaogopa. Sasa wanatafuta nini kweli?
Okay.
Alright, kwako Dora.
Shukran Bwana Omar na wote ambao wameweza kupiga simu. Umemwelewa msikilizaji ambaye amepiga simu ya mwisho?
Ya, nimemwelewa vizuri.
Kwa ufupi sana, naarifiwa kwamba tuna dakika 4 kukamilisha mjadala huu.
Amesema kuwa kuna bidhaa ambazo zinatoka Uganda labda tunazikubali, tunaziwekea sheria kali, na zile ambazo zinatoka pale Marekani tunaziwekea sheria ambazo ni hafifu.
Naam.
Sisi kama shirika la KEBS huwa tunasema tuko very fair, tunahakikisha kuwa bidhaa zote zinakamilika kulingana na bidhaa. Zile bidhaa zimetoka Uganda ama zimetoka pale Marekani, ile kiwango ambayo tumeweka ni ya Kenya ni ile moja tu, na tunahakikisha kuwa bidhaa zote zinakamilika kulingana na bidhaa na ile kiwango ambayo tumeweka.
Kwa hivyo mna ubaguzi kwamba ni nchi gani?
Hatuna ubaguzi wote. Hatuna, kwa sababu kiwango ni kimoja. Hatuna kiwango cha Uganda na hatuna kiwango cha bidhaa ambazo zinatoka Amerika. Kama ni kiwango cha Kenya ni kiwango kimoja.
Muda wa kutengeneza bidhaa labda huwa mnaweka kwamba bidhaa fulani itengenezwe kwa muda fulani?
Inalingana na vile mfanyabiashara ama yule ambaye anatengeneza anaweza kuhakikisha kuwa bidhaa zimekamilika na zimeweza kufikia vile viwango ambavyo vimewekwa. Tuseme kama ni yule mfanyabiashara mtoko labda anaanza, tunampatia nafasi sehemu ambaye anaweza kutengeneza labda bidhaa alete kwetu. Kama haikamiliki hatuwezi kumpatia ile permit. Alafu tunamwambia atengeneze hapa na pale ili ilingane na kiwango ambacho kimewekwa. Kwa hivyo tunampatia tuseme nafasi tatu kuhakikisha kuwa anarudia rudia na kujaribu kuhakikisha kuwa bidhaa zake zimekamilika. Kwa hivyo hatuna muda kamili ambao tunaweza kusema, inalingana na vile ukileta mara ya kwanza na labda bidhaa zako ziweze kuwa zimekamilika na vile viwango, tunakupatia ile ruhusa na ile permit ya kufanya. Ikiwa haiwezekani, tunakupatia tena muda wako uweze kujaribu kurekebisha mahali ambapo haziwezi kukamilika na vile viwango.
Naam.
Naam.
Na kuna huyu ambaye ameuliza, kuna vile mnasaidia wale wafanyabiashara labda ambao bidhaa muda wa kutumika umekamilika, expired goods.
Yeah, kwa soko nimesema kuna ile wale maafisa wetu wa shirika la Kenya Bureau of Standards ambao wanaenda pale wanaangalia kuwa bidhaa zime kamilika na sina meet zile standards ambazo tumeweka. Kwa njia hiyo pia one of the things ambayo tunafanya ni kuhakikisha kuwa bidhaa ambazo ziko sokoni haziko expired, na kama zimepita ule muda wa kutumika pia tunafanya withdraw kutoka sokoni na tuna street kama zile bidhaa zingine zozote ambazo hazijaweza kufikisha viwango ambazo zimewekwa, na tunastore katika soko kabisa.
Okay. Kwa hivyo mwananchi akipata bidhaa, nafikiri la muhimu ni kwamba mwananchi akinunua bidhaa pia angalie tarehe.
Angalie. Yeah, na vile nilisema wajibika na KEBS, ni vyema kuwasiliana na sisi pia, upitishe ujumbe ili tuhakikishe kwamba maafisa wetu wamefika pale kwa haraka iwezekanavyo na wametoa hizo bidhaa kwenye soko.
Naam. Naam. Tukielekea kutamatisha, tulikuwa tunataka kugusia changamoto ambazo mnapitia, na kando na hayo sasa tupate kujua katika ile sheria ambayo mko nayo, maanake mko na Standards Act Cap 496. Zile sheria ambazo mko nazo kama ziko sawa vile ziko kwa sasa, ama pia yapo mabadiliko ambayo mngependekeza? Kwa dakika 2 tumalize.
Changamoto ambayo nimesema kuwa tunapotengeneza viwango labda hatupati wale stakeholders ambao wako na ujuzi wa bidhaa fulani. Kwa hivyo tuna encourage wale wanaofanya utafiti watusaidie pale, na vile vile tunaita wale ambao wanataka kushirikiana nasi katika zile kamati tofauti tofauti za kiufundi, waingie kwetu, waende kwa mtandao wafanye application na tuwachukua ili tuweze na kuwa na stakeholders wengi zaidi, ili tunapoweka kiwango kiwe kimechukua majukumu ama kimeangazia stakeholders wote kabisa. Labda kwa haraka sana naweza kusema kuwa changamoto ingine labda ni vile nilivyosema pale, labda ile Standards Act itahitajika kurekebishwa mahali pawili ama pamoja. Labda ile adhabu ya ile mfanyabiashara anayeweka bidhaa ambazo hazikamiliki na viwango ikuwe ya juu sana. Vile vile tuhakikishe kuwa yule ambaye anatengeneza bidhaa kupitia amendment ile ilifanywa mwaka jana 2024 Business Amendment Act iliweka pia jukumu kwa mfanyabiashara ama yule ambaye anatengeneza bidhaa kwa unapoweka bidhaa kwa soko hakikisha imekamilika na Imekamilika na imemeet zile standards ambazo zimewekwa. Kwa hivyo yale marekebisho katika ile act itatuwezesha kama shirika la KEBS kuhudumia wananchi zaidi na kuhakikisha kuwa na baadhi ya bidhaa ambazo ziko bora zaidi.
Sekunde 30, maneno yako kwa mwananchi ya mwisho kuhusiana na masuala ya ubora wa bidhaa hapa nchini.
Na wahimiza wananchi washirikiane na sisi pamoja ili kuhakikisha kuwa bidhaa ambazo ziko sokoni watuelezee iwapo labda wanashuku bidhaa fulani hazikamiliki viwango, watuelezee.
Wanaeleza vipi?
Nimeelezea ile nambari ambayo ni toll free 1545, wanaweza kupika alafu tukachukua simu yako wakatuelezea na tukafika pale.
Okay.
Vile vile tunapomalizia, ningependa kuchukua nafasi hii kualika wananchi kwa ile World Standards Day ambayo sheria kubwa kabisa inayosherekewa kimataifa mzima itafanyika tarehe 14 mwezi wa Oktoba. Tunasherekea na kuwapatia heko wale ambao wametusaidia kimataifa na pia kitaifa kutengeneza viwango kadhaa ambazo zimeweza kuhakikisha kuwa mwananchi anapata dhamana ya pesa ambazo ameweka.
Itakuwa wapi?
Itakuwa hapa makao makuu ya Kenya Bureau of Standards pale tarehe 14 mwezi wa 10, na waalika waweze kufika pale na tusherekee pamoja. Vile vile kuna ile essay ambayo tuna patia wale wanafunzi ARSO essay ambayo inashindaniwa katika Afrika mzima. Tunawaalika waende pale kwa KEBS website wapate ile ujumbe na waweze kushirika katika ile competition ya harmonization of standards in facilitating international trade as well as also ensuring the technical barriers to trade are removed.
Thank you. Asante, mahali pazuri pa kumalizia mjadala wa leo, na asante sana kwa kupatia hamasa Bwana Zakaria Lukorito, mkurugenzi mkuu wa maendeleo ya viwango na biashara katika shirika la ukadiriaji ubora wa bidhaa hapa nchini KEBS. Asante kuweza kufika.
Asante sana.
Shukrani zaidi. Na kwako wewe mtazamaji na msikilizaji, asante kwa wote ambao wamefanikisha makala haya siku ya leo kuhusiana na hali na athari ya viwango vya bidhaa. Asante sana mwelekezi wangu Muhika, shukrani unapiga picha. Asante maproducer Nancy Kemunto, Dennis Chisaka na vile vile Wamoi Masila. Nimekuwa wako Dora Manya. Basi tufanye hivi tena na kurejesha upande wa Channel 1 na vile vile upande wa KBC Radio Taifa, Sauti ya Mkenya.